Mashabiki wa Simba pasi milioni pamoja na rafiki yake Bigi wa Simba wakiwa katika vazi la misuli. Na bana tulifanya nao mahojiano, walikuwa wanatazama mchezo wao, lakini hapa wamekuja na misuli. Pengine tuzungumze nao tuone kile ambacho wamekileta. Nini, kwa nini misuli hiyo wamevaa? Vipi jamani?
Ebada fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che. Yote kaote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumekutana kwenye gemu, tumekuja kuangalia gemu ya watani. Unajua mashindano ya kimataifa kama mimi mzee wa mipasi milioni, uwaga kwanza anaweka Utanzania mbele, utaifa mbele. Walituhamasisha tuvae msuli. Kama unavyoniona nimevaa msuli kwa mara ya kwanza.
Ulikuwa hujawahi kuvaa unamaanisha?
Hey, ilikuwa sijawahi kuvaa msuli. Watu hamasisha tuvae msuli tuje tuisupport timu yao. Kweli tumekuja kuisupport timu yao kwa sababu swala hili la kinchi. Lakini matokeo yake ndo kama hivyo tulioyaona ndani. Kwa mfano kama mimi binafsi I say, yani leo sikuamini kilichotokea, manake kwa maelezo ya wasemaji wa wenzetu walikuwa wanajiamini sana, mpaka mimi wakanisawishi hadi nije kuangalia, na nilichokuja kukikuta tofauti na wale wa ile hali. Kama wangekuwa wako serious leo tulikuwa tunazalilika wa Tanzania humu ndani, yani toba ilai tulikuwa tunazalilika leo. Wamekosa goli karibu 7 za wazi. Sema Mungu, bahati kaa kwetu si wa Tanzania, ndio hicho kilichotokea. Wapo wengine humu ndani misuli wameiacha, maskini ya Mungu. Basi ndio hivyo, hali imekuwa zofolo hali, yani tunarudi nyumbani leo wa Tanzania vichwa chini. Hatuamini macho yetu kilichotokea humu ndani. Japo kweli nimekubali Simba Sports timu yangu mimi sio timu ya kuibeza jamani. Wakati tunapapalika papalika na ile hali, wapo baadhi ya wachambuzi wengine wakubwa tu katika Tanzania yetu walikuwa na wazi yake hawa Al Ahly, wakawa wanasema kwamba Al Ahly unga eti hawana timu, Al Ahly hawana timu. Walichotufanyia leo hawa Al Ahly hapa Tanzania hakika sitokisahau. Wametunyanyasa vya kutosha. Yaani wametufunga goli kwa mazingira walikuwa wanataka wao. Mungu kasaidia tu tumepata hilo pacha hilo sare sare. Sare sare maua.
Kumbe na zile sare za kwenu pia kumbe wanazitaka.
Ndo mashindano ya kimataifa. Ndio maana naambia watu mashindano ya kimataifa sio mashindano ya mchezo mchezo. Ujipange kisawasawa. Sasa mtani kama hivyo tayari mechi ya pili hapa tayari ameambulia pointi 1. Na kama msemaji wao alisema kabisa hapa Lupaso atachukua pointi zote 9. Toba ila leo tunatoka vichwa chini hapa. Wamenikatisha na juta hata kwa nini nimekuja kutoa hela yangu hapa. Bora ningeongezea kesho kanisani hela yangu sadaka iwe kubwa.
Kwa nini unajilaumu wakati mmoja kucheki football?
Wamecheza ovyo tofauti na nilivyotegemea, maskini ya Mungu. Maanake haya mashindano yao ujue mbwa mkali kwao. Kama timu yangu leo Botswana tumeona tumeenda kupata sare ile pale ugenini, tumepata sare. Mpira mzuri tu, mpira mkubwa timu yangu imecheza. Japo baadhi ya wenzangu wengine walikuwa wanasema itakiwa tupate magoli, lakini ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Ile hali kwa mfano leo tumetoka kuangalia hapa muda si mrefu. Fuadi yao wa kuwategemea kabisa, unaona yeye na kipa alikuwa anakosa magoli, ndio football ilivyo. Huu mchezo wa mpira una matukio ya kikatili sana. Leo Tanzania tumetoka vichwa chini. Mimi leo imeniuma ile kutoka vichwa chini yani. Hasa na wale baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema kwamba Al Ahly unga, leo naona wamezodoka.
Wamezodoka.
Wamezodoka. Wamezodoka. Tena wachambuzi wakubwa walikuwa wanasema Al Ahly unga, leo wamezodoka. Wamezodoka. Leo ilikuwa hii ngoma tia maji, tia maji hapa. Shughuli tayari ishapatana na mvua, kila mtu sani watu wanakula wima wima, ilikuwa hatari. Ile ngoma ilikuwa zofulali. Watu wamesahau misuli. Tena ni bora hata mimi msuli nimevalia suruali. Ndugu yangu kavalia pensi, wengine wamekuja wamevaa viboksa. Sasa kurupu umeacha huo msuli.
Lakini si ndio maelekezo yalikuwa hivyo?
Ndio maelekezo sasa. Sasa dada, we Mwarabu kashakupiga miguu ya bajaji kwake. Unakuja hapa unatuhamasisha sisi tuvae msuli. Mwarabu kweli mvalie msuli, si unaleta masiala kweli? Mwarabu mvalie msuli. Mwarabu mvalie msuli.
Za jioni anapindua.
Wale Waarabu wale ndio wasisi wa kuvaa misuli, wale wasisi wa kuvaa kanzu. Tumevamia, tumejichagiza, ndio yaliyotokea, ndio hivyo. Labda watani wajipange kwa mechi ijayo kwa Mwarabu, lakini ninavyomuona Mwarabu na leo kaja kwa lengo la kupata suluhu. Kawasoma vizuri. Mtani kule kama kuna uwezekano bora asiende, ataenda kuzalilika.
Ya Misri.
Asiende, ataenda kuzalilika. Mimi nawajua Waarabu. Hawa Waarabu kule wanaenda kumchinjia mtani, wanaenda kumchinjia huko. Asiende, Waarabu tunawajua hawa. Hawa Waarabu tunawajua. Hapa leo unajua walikuja kurelax. Wamerelax, wamekamata. Kipindi cha pili unajua wamecheza wao.
Kuwafundisha namna ya kuwafunga Ahly.
Huo ndio ukubwa wa timu kubwa, ndivyo ilivyo, na timu kubwa ndio inacheza kwa staili, na mashindano makubwa lazima ucheze kwa staili. Ukija kichwa kichwa, ukija na matokeo yako mfukoni kwako huko ulikotoka, umevaa msuli kama vile, ndio matokeo yake unaacha msuli ndani humo.
Tanzania hakuna mbabe wa kumfunga Ahly.
Simba Sports. Simba.
Mmepepetana hapa.
Wakati tunatoka naye Suluhu pale bado sikuwa sijapata ukocha ambaye mwenye viwango vya hali ya juu. Nilikuwa na kocha wangu leo ule. Kila kocha ana zama zake, lakini zama hizi ndo za kocha wangu nilompata. Robertino naye alikuwa na masiala siala fulani hivi.
Unaziona timu zetu hizi sasa zikienda robo finali ya watani wako lakini pia yako.
Mimi kwa watani nishawakatia tamaa. Watani tayari nishawakatia tamaa.
Safari yao imeishia hapa.
Tayari shughuli ishaisha. Wakiwa wajanja wajipange. Unajua kosa lao lilikuwa moja. Walishajua tayari wako kwenye mashindano ya klabu bingwa. Baada watayarishe timu wao wakahangaika na kuweka mabango barabarani toba ilai. Wakaona haiwezekaniki, wakaanza kula supu. Wakatoka kaanza kuchinja chinja ming'ombe.
Wanahangaika tu.
Walikuwa na zulula, bora uhangaike. Wao walikuwa na zulula tu. Wameenda wamebandika mabango huku tano moja, wamekwenda huku tano moja, mara tunakwenda si Tabora kwa Mzee Lage kwenda kuweka mabango. Wangetulia, wangeandaa timu yao, wangepata matokeo. Lakini kwa vile mtoto mdogo halali na hela, ndio hichi kilichowatokea leo. Mtoto mdogo halali na hela ndio kilichowatokea leo.
Maini kwa Medeama kwamba wakipiga nje ndani wana sita, hesabu nyingine kwa Belouizdad na nyingine kwa Ahly kule.
Yule aliyowapiga miguu ya bajaji ndio kampiga huyo Medeama, kampiga yeye huyo. Sasa wewe unafanya masiala, mashindano ujipange, ujiandae. Sio mdomo, mpira sio mdomo. Mpira uandae watu, mpira ujipange kisawasawa.
Hawajajipanga kisawa sawa.
Hawajajipanga, walikuwa wanazurura wanabandika bandika mabango tu tano moja kila walikokwenda, haya wabandike tena mibango tena.
Ya sare.
Waje tena wabandike mibango ya sare sare maua. Asiyojua kuchagua kabila yake deshi deshi.
Kama mnyama Simba
Si wataweka yote sasa.
Watajua wenyewe.
Sare ya leo ya saa 10 na saa 1.
na saa moja.
Simba Sports tumepata sare ugenini, tumepata sare na Aseki walikuwa wanatubeza hapa Tobailai. Bwana Mungu huyu, Mungu kweli sio mzee Asumani. Mungu huyu, Mungu kweli wetu sote. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wavumilie tu kama nyinyi ambavyo mlivumilia dhidi ya Asek.
Hawa tulie, sisi tulipata sare, tuliona makosa tuliyofanya sisi wenyewe. Ndio maana wa viongozi wangu napongeza, wakaleta kocha mwenye ubora wa hali ya juu, ndio yale matokeo tumepata, na ndio tayari pale treni pale ishafeli breki pale. Kila anayekuja pale anagongwa. Hapa Lupaso sisi tena basi hatupate suluhu ya aina yote. Hatupate suluhu ya aina yote. Watani leo wametoka vichwa chini.
Kwa hiyo anayekuja na aje.
Yoyote anayekuja yule, yoyote anayekuja na aje, tumejipanga, tuko fire, tuko moto, tunajiamini mno, tunajiamini mno. Na kama leo mlivyoona kule Botswana, wale wenzetu wamezoea kupiga ile nini wanaita ngoma za kwao zile, jumba ya kwao inaita nini, makilikili. Sisi kule kule tulikwenda na ngoma ya singeli, ndio kilichotokea. Waarabu hao umeona wamevaliwa msuli, wewe Mwarabu mvalie msuli, hawa ndio Waarabu. Tende aliwaliwa.
Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye amefanyiwa hivyo Ibra Bacca, pengine umetazama performance yake.
Ndio mistake waliofanya, hilo ndio kosa waliofanya. Walishindwa kuandaa na walishindwa kujielewa wanakwenda kwenye mashindano aina gani. Walikuwa wanachukulia kama wanaenda kwenye bonanza. Uvae msuli, mimi na mimi nimewaunga mkono watani, nimevaa msuli. Mtani akikwambia fanya hivi unafanya hivi. Sasa umsuli naona aibu, si nitaupeleka wapi umsuli huu?
Huwezi kutoa.
Na utoaji kuvuka uvukia, umeganda.
Umeganda au toropoki?
Umeganda kama umekuwa na super glue.
Au toropoki.
Au unachoropoka wapi? Nimefunga na mkwiji. Ngechenge.
Nashukuru sana.
Pamoja pamoja tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani na mshamba elewi.